Maisha ni kuhusu raha.
Life is concerning rest.
Ndio.
Yes.
Ukitoka hapa jipe raha.
When you live here, give yourself rest.
Amen.
Ukitoka hapa jipe raha moyoni mwako.
When you come out of here, give yourself rest in your heart.
Amen.
Maisha ni raha.
Life is rest.
Ukiona mtu anajinyonga, amekosa raha kupindukia.
If you find somebody is hanging himself, he have lacked rest beyond.
Lakini mwenye raha, oh, hakuna kinachomfanya ajinyonge.
But the one with the rest, there is nothing that makes him hang himself.
Kinachomfanya ajinyonge kinajinyonga chenyewe.
What makes him hang himself, it hanged itself.
Kuna mwingine anajinyonga kwa sababu anahisi jambo lililomtokea litamwaibisha mbele za watu.
There is another one is hanging himself because he thinks that what happened to him will make him shame before people.
Na
And when he's ashamed, and when he feels ashamed, he won't have rest.
akiaibika hatakuwa na raha. Kwa hiyo anaona ni bora nife sasa.
He said, better I die now.
Yaani kukosa raha kunamuua.
A lack of rest kills him.
Nataka kuanzia hapa uanze kuwa na raha.
I want from here you begin to have rest.
Raha yako sio pesa.
Your rest is
Amen.
Raha yako sio watu.
not money. Your rest is not people.
Amen.
Raha yako sio mali.
Your rest is not
Amen.
Yesu anasema, soma pale, soma
treasures. Jesus is saying,
Mathayo 11 mstari wa
mstari.
Matthew
28.
Ndio,
11 verse 28.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
njoni kwangu. Anajua watu wamekosa raha kwa sababu kuna mizigo wanaibeba ionekane.
nami nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Unajua ukibeba gunia la mkaa watu watakusaidia.
When you carry the sack of charcoal,
Ukibeba gunia la mahindi ikakuzidi watu watakusaidia.
and when you carry the sack of maize, people will help you.
Hey. Lakini ukibeba matatizo kichwani
But if you carry problems in your mind, it's very hard for people to help you.
ni ngumu watu kukusaidia. Ni mzigo usioonekana.
It's a burden that is not seen.
Moyo umebeba mizigo.
The heart is carrying burden.
Yes.